Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tuelekee sasa kuangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, ambapo jeshi la Ukraine lilizindua shambulizi la kombora lililolenga katikati mwa jiji la Makiivka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ya Urusi DPR, kwa mujibu wa mkuu wa eneo hilo Denis Pushilin alisema siku ya Jumamosi. Shambulio hilo lilipiga eneo la makazi na kuua mtu mmoja huku wengine 10 wakijeruhiwa, aliongeza mkuu wa eneo hilo. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi iliweza kulinasa kombora hilo la Ukraine, lakini vipande vyake vilianguka katika wilaya ya katikati mwa jiji, Pushilin alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye chaneli yake rasmi ya Telegram. Majumba kadhaa ya ghorofa pamoja na magari 15 yaliharibiwa katika shambulizi hilo, aliongeza mkuu huyo wa eneo hilo. Makiivka ni kitongoji cha mashariki cha mji mkuu wa mkoa huo wa Donetsk. Kulingana na Pushilin, mtoto mmoja alikuwa miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulio hilo. Kila aliyeumizwa katika shambulizi hilo anapokea msaada wote muhimu wa matibabu, aliongeza mkuu huyo wa eneo hilo. Video kutoka kwenye eneo la tukio iliyopatikana na wakala wa video wa shirika la habari la Ruptly inaonyesha wazima moto na huduma za dharura wakitathmini uharibifu ulioshughulikiwa kwenye moja ya vyumba vya ghorofa huko katika mji wa Makiivka. Jengo hilo linaonekana kuathiriwa na shambulio hilo na madirisha yake mengi yakiwa yamevunjwa na balkoni nyingi ama kuharibiwa vibaya. Vipande vilivyochomwa vya mabaki ya gari vinaweza kuonekana kwenye ua karibu na jengo hilo. Video nyingine ambayo pia ilipatikana na Ruptly ilionyesha vyumba katika moja ya majengo yaliyoharibiwa yaliyojaa fanicha zilizovunjika na vioo vilivyovunjwa vunjwa. Kwa upande wake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imelaani vikali shambulio hilo na kuilaumu Kiev na waungaji mkono wake wa nchi za Magharibi. Shambulizi hili linaonyesha asili ya Nazi ya serikali ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, alisema katika taarifa yake na kuongeza kuwa jeshi la nchi hiyo lililenga kwa maksudi eneo lenye watu wengi. Tunalaani vikali kitendo hiki cha uhalifu cha kigaidi, aliongeza msemaji huyo. Kulingana na Zakharova, serikali za Magharibi ambazo zinaendelea kusukuma Ukraine iliyojaa silaha zinahusika na shambulio hilo pamoja na jeshi la nchi hiyo. Pia alitoa wito kwa serikali zote zinazowajibika na mashirika ya kimataifa kulaani shambulio hilo. Urusi imekuwa ikishutumu Ukraine kwa kuanzisha mashambulizi katika maeneo yaliyolengwa na raia huku kukiwa na mzozo unaoendelea kati ya Moscow na Kiev. Mapema wiki hii, maafisa wa Urusi waliishutumu Ukraine kwa kushambulia gari la shule katika mkoa wa Zaporizhia. Kulingana na gavana wa eneo hilo, Evgeny Balitsky, shambulio hilo lilimjeruhi vibaya dereva wa basi hilo na pia kuwajeruhi watoto watano. Hapo awali, maafisa wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk DPR pia walisema kwamba mashambulizi mengine ya Ukraine katika eneo hilo yamejeruhi raia 10 kwa siku moja pekee.